Vyombo viwe safi, mazingira yote kiujumla yawe safi. Wangapi kwa leo wamefanya usafi hata vitu vidogo vidogo tu?
Ni wengi tu.
Ni wote. Kwa hiyo ni sifa ya kwanza ambayo mtu inabidi ujitambue. Na pia mtoto wako inabidi umjengee mazingira ya usafi ili yeye mwenyewe kwanza hata atakapoenda sehemu ya uchafu aogope ile sehemu. Sawa? Sio nyumbani pale pachafu akute mtoto asubuhi anaamka anajisaidia uwanjani, aone mtu mzima anaenda kujisaidia haja ndogo nyuma ya ukuta, na mtoto sasa atalisha yeye mazingira.
Wewe nena na huyu.
Lakini kama mazingira ya nyumbani ni masafi na mtoto akienda sehemu chafu ataiogopa, atasema hapa siruhusiwi mimi kukaa.
Njoo huku, mbona nilikuwa nauliza swali haujibu hili swali. Sasa mnashindwa nini kumjibu huyu wakati anawauliza mara ya mwisho wahudumu wenu waliwaeleza nini? Mnakaa kimya. Ndio maana wanasema nani mtu kwa nabii kwao haheshimiwi. Jamani, tunaombeni muwe mnatuheshimu. Hizi kazi tunatumwa na elimu tunapewa ili tuje tuwaletee nyie. Hatupewi elimu kukaa kimya. Jamani, yaani mimi ni majuzi tu nilikuwa kwenye madarasa ya vijana kama nyie. Hivi karibuni tutazunguka vijijini. Ole wenu, watoto wenu kama mnao nikutane nao na wafundisha, afu kesho yake nirudi wananiambia kimya kama mlivyo. Niko na mdogo wake na huyu watanitambua mimi huwa ni mkali.
Kwa hiyo tunaona nikisema
Mnapofundishwa kitu kishikeni, mnatuaibisha kwanza. Nirudi nikwambie kitu, tulikuwa hapa na babalishe wa wilaya amekuja na yeye akatoa elimu, mnashindwa kujibu hao watoto
Au hamkuwepo?
eh?
Nangage sindaliyo niunje kumusi ndio kuishi.
Sio leo tulikuwa.